News.
Shemeji nakuona.
Msanii wa muziki kutoka kundi la Chamber Squad, Mez B, amefariki dunia asubuhi ya leo huko mjini Dodoma kufuatia maradhi ya homa ya mapafu ambayo yamekuwa yakimsumbua tokea mwishoni mwa mwaka jana. E-Newz tumeweza kuongea na Bisara William, nesi aliyekuwa anamhudumia kwa karibu marehemu huko Dodoma, ambapo ameweza kututhibitishia taarifa hizi kama ambavyo anaeleza mwenyewe hapa.
Mimi nimemfahamu Moze toka mwaka jana mwezi wa 12 alipoletwa kutoka Dar es Salaam na mama yake. Alikuwa na homa na kohoa. Baada ya hapo mama akampeleka hospitali akapata matibabu, lakini hali ikawa inaendelea tu, anaumwa siku mbili anakuwa nafuu, tena anaendelea mpaka hapo imekuja kugundulika ana ugonjwa wa homa ya mapafu, yani TB. Kwa hiyo akaanza kutumia dozi, ametumia leo ni siku ya tatu. Asubuhi akapewa dawa, baada ya kama nusu saa akaanza kulegea, akawa katika hali tu ya kuchoka na nini. Tukampigia dokta wake akasema tumwekee drip, tukaweka drip, imefika kama nusu, basi hali ikabadilika. Kwa hiyo tukatoka kwenda kupata huduma zaidi hospitali. Alipofika mapokezi wakasema tayari ameshafariki.
E-Newz tunatoa pole kwa familia ya marehemu na wote wale wanaoguswa na msiba huo kwa namna moja ama nyingine, na tunaiombea roho ya marehemu mapumziko mahala pema peponi. Amen.
Nasikia umeolewa, ntaleta zawadi.
Star wa muziki Rich Mavoko amezungumzia swala la marekebisho ya mfumo wa malipo ya watayarishaji muziki hapa Bongo na kuweka wazi kuwa kwa upande wake anaona kuwa ni bora ubaki ulivyo kutokana na faida ndogo ambayo bado wasanii wanapata kutokana na rekodi zao. Mavoko ambaye kwa sasa ni balozi wa kuhifadhi mazingira chini ya shirika la WWF amesema kuwa anakubaliana na hatua ya watayarishaji muziki kupandisha bei na si kuongeza nafasi za kujivunia pesa sambamba na vile kazi ya msanii inavyotumika, hatua ambayo kwa maoni yake inakuwa inaumiza pande zote mbili na kuongeza mkanganyiko zaidi.
Yaani unajua mimi nimeukuta huo mfumo wa wanafanya hicho kitu, lakini je, kwa hapa itawalipa wapi? Nijue kwanza kwenye ringtone, kwenye show inakuwa mtiti kidogo. Mimi naona tuendelee tu kuwalipa pesa wanayotaka, kwa sababu sasa hivi watu wanasema mpaka milioni 1 na watu wanatoa. Hasa katika kipindi, kwa sababu kama ringtone watu hatuchukui pesa nzuri, na yeye atakuwa anataka pesa katika kile kitu ambacho mimi nataka. Unamgawa producer na pia una kampuni ambayo unafanya nayo kazi, so na ndio maana tunasema tunawalipa. Sasa wamezidisha bei, wamesema milioni 1, watu wanatoa milioni 1 kweli. Na mimi sio kwamba niko na kandamiza producers, mimi pia nasema kweli wanatumia akili nyingi sana. Mtu anaponiambia anatoa milioni 1, milioni 1 yangu, milioni 1 anakuja kunizalishia pesa nyingi, lazima nitoe milioni 1. Akisema nitoe milioni 2, watu watatoa milioni 2 kwa sababu jamaa anatumia akili nyingi sana.
Yeah, hayo ndio maoni ya Mavoko, lakini of course kila mtu lazima avutie upande wake. You know what I'm saying?
Nasikia umeolewa, nitaleta zawadi.
Caught up in all these lights and cameras.
Rapper Jay-Z anakabiliwa na kesi ya madai dhidi ya Rymir Satterwhite, kijana wa miaka 21 ambaye ameeleza kuwa rapa huyo ni baba yake mzazi na amekuwa akitumia nguvu ya pesa kuficha ukweli huu na kukwepa jukumu lake la msingi la kumlea. Kwa mujibu wa kijana huyo, jitihada za kuthibitisha kuwa Jay-Z ni baba yake zimekuwa zikifanyika kwa miaka 5 sasa, na sababu kubwa iliyowakosesha nguvu mahakamani ikiwa ni mama yake kumtaja Jay-Z kama ni baba wa mwanae baada ya mwanaume aliyekuwa akimlea hapo awali kumkataa mtoto huyo. Rymir mwenyewe kwa sasa anashikilia msimamo wake kuwa Jay-Z ndiye baba yake halisi, na kwa upande wa pili jitihada za kuwasiliana na Jay-Z kulitolea ufafanuzi swala hili bado hazijazaa matunda.
You take the clothes off my back, and I let you. You'd steal the food right out my mouth, and I'd watch you eat it. I still don't know why.
Hello, it's Lulu hapa. Endelea kutazama E-Newz kila siku. Hello 5.
Okay, ni party day, furahi day, siku poa kabisa na ni time ya Hala 5 na picha inayotufungulia ukurasa leo ni hii hapa. Stay tuned to watch E-Newz, King Swagger Hala 5 kwa Form 4 graduator. Ila nafikiri bro hapa alikuwa anamaanisha graduator Rujewa. Ni sisi watoto wazuri Lilian Shaban na Saulat Shaban kutoka pande za Mikocheni Dar Town. Hala 5 kwa mama yetu na baba yetu pamoja na kaka yetu Shaban akiwa pande za Rock City. Chezea E-Newz wewe utazimika Z. Afu namaliza na hala. Hello, I'm Abraham, natokea pande za Kaliman. Napenda kuwapa hala 5 kwa mama na baba Abra, Uncle Bad Classic, bila kumsahau bibi yangu Amina. Sina mengi zaidi ya kuambia hala 5. Asante. Nikukumbushe tu kijana, huu ndo mwaka wako, zamu yako 2015. Hakikisha unashiriki katika zoezi zima la upigaji kura kwa mwaka huu. More face, more flavor, na kuacha na video poa kabisa hii hapa ya hala 5. Ciao.
Mudi Best kutoka Tabora na wakilisha Wajanja Classic. Nyuma ya kamera Mlisho kapiga. Kwa pamoja tunaangalia E-Newz na washikaji wangu wote Wajanja Classic of the 10, Stanley Mwani, Otto Kotembo, Samuel Mahona, Charlie TT. Yo, kwa pamoja tunasema high five.
E-Newz.